Naam bwana Niffer baada ya kutoka gerezani moja kwa moja kuna baadhi ya vitu ambavyo ameamua kuvifanya ikiwa kama vile ni mwendelezo wa yale ambayo alikuwa anayafanya mara tu baada ya kutoka, maana amekuwa akifanya mambo mengi sana hivi karibuni. Na this time around bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweka ujumbe ambao unaonyesha kwamba yuko na vitu ambavyo anataka kuvitimiza baada ya kuona kwamba vinahitajika huko gerezani.
It up. I wanna feel the love.
Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo tunaweza kusema kwamba ni sadaka ambazo yeye ameamua kuzitoa mara tu baada ya kutoka. Ameamua afanye hivi vitu kwa ajili ya kwenda kupeleka huko gerezani, ambapo leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram ikiwa ni siku ya Ijumaa, ameweka posti ikiwa ameambatanisha na baadhi ya vitu ambavyo ameamua kwenda kuvipeleka huko gerezani. Ameandika hapa chini kwenye caption kwamba Jumaa Mubarak my people, nawapenda sana. Then akaandika kwamba nina love, wacha niwaombee tu maana siwachoki na sina cha kuwapa hata sina walai. Akaendelea Niffer kusema kwamba
Got a long ride ahead.
hizo sadaka hapo ndio vitu muhimu vya kupeleka gerezani kwa wanaotafuta sehemu ya kutoa sadaka. Sio lazima muwe wengi, hata uwe peke yako, nenda peleka. Insha Allah Mungu atakufanyia wepesi, wema wako utakulipa heri.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one in love.
Bwana, so hicho ndo kitu ambacho ameamua kukifanya bibie Niffer, na pia vile vile ameonyesha support kwa watu mbalimbali ambao wana uhitaji. Umeona bwana, Niffer bwana ameamua pia kutoa sadaka nyingine baada ya kutoka tu gerezani kwa watu ambao wana uhitaji, na kuna video hapa imeenda viral ikiwa inamuonyesha akiwa anaimbiwa wimbo maalum. Hapa kuna page hapa imeandikwa kwamba binti atunga wimbo maalum kwa ajili ya Niffer. Binti mdogo kabisa aimba wimbo maalum alioutunga yeye mwenyewe kwa ajili ya Niffer muda mfupi tu baada ya kutoka gerezani. Kwenye video hili ni tukio la binti huyu anayeonekana akiimba kwa hisia nyingi akitoa maneno ya faraja, matumaini na kumkaribisha Niffer kwenye ukurasa mpya wa maisha. Umeona bwana, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sikiliza kidogo.
Jasiri, jasiri, mchapa kazi mahiri, mahiri. Ah, dada Niffer ni jasiri, jasiri, mchapa kazi mahiri, mahiri. Mama Mwanaisha ni jasiri, jasiri.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia vile vile bwana, nataka nikusomee hapa baadhi ya page ambazo zimekuja kuripoti kuhusiana na issue ambayo Niffer hivyo vitu ambavyo Niffer ameviorozesha ambavyo anataka vipelekwe kama sadaka gerezani, kwa sababu naye pia ametoka huko. Au vipi bwana? Kwa hiyo hapa bwana wameandika hapa, kuna page imekuja imeripoti imeandika kwamba ujumbe wa Niffer wafichua uhalisia mgumu, ni wajibu wetu. Alafu pakaandika kwamba bwana, baada ya kutoka gerezani na kurejea uraiani, Niffer Jovin almaarufu kama Niffer ameendelea kuwashukuru Watanzania kupitia jumbe zake tofauti tofauti mitandaoni, ikiwemo hii inayoeleza kuhusiana na mambo ambayo ni mahitaji ya msingi ndani ya magereza na jukumu la jamii kwa watu wasiokuwa na uwezo.
I wanna see the world.
Kwenye ujumbe huo, Niffer alichapisha orodha ya sadaka ambazo anazopanga kuzipeleka gerezani, hususan gereza la Segerea. Vitu vya msingi kama vile pedi, madera, sabuni, miswaki, dawa za meno, nguo za ndani, vitabu vya dini na vingine ambavyo sisi tulio uraiani tunavitumia kama kawaida.
This is the moment I've been dreaming of my whole life.
Kwa mujibu hapa wa Niffer, ameandika sadaka za kuleta Segerea, ameandika hivyo, then akaandika hapo pads, madera, nguo za ndani, akaandika hapa sabuni za maji, mashuka kama ya shule, pink na blue, mifagio ya usafi, dawa za meno, miswaki kanda mbili, pampers, maziwa ya watoto, shavers, sabuni za vipande, mafuta ya kupaka, miswala, tasbihi, Bible na vitabu vya Kurani vyenye tafsiri, vitabu vya mafundisho ya dini na kadhalika. Hivyo ndivyo vitu ambavyo Niffer yeye ameviandika kwamba anataka avipeleke gerezani. Sasa basi, swali linakuja kutoka kwa mtazamo wa mwandishi wa habari mmoja wapo ambaye amechapisha hizi habari huko Instagram, anaitwa Enki Frenki. Huko Instagram ameandika kwamba niliposoma orodha hiyo nilishikwa na taharuki moja nzito. Kwa mfano, mimi ninavyopenda mswaki, siwezi hata kukaa siku nzima bila kupiga mswaki. Nikajiuliza kwa sauti ya ndani, je, ningekuwa gerezani, sina pesa, sina ndugu wa kunitembelea, ningekaa siku ngapi bila mswaki?
Now we are halfway.
Huyu jamaa amejiuliza hivyo, then akaendelea kusema kwamba bwana, hilo swali linanifanya ni muombe nitambue ukweli mmoja tu kwamba vitu tunavyovitumia hadi tunavisahau vinaweza kuwa ndiyo maisha yenyewe kwa mtu asiye navyo.
Let us reach
Ujumbe wa Niffer umefichua uhalisia mgumu sana.
the pain when I'm
Lakini pia vile vile Niffer alisisitiza kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kwamba hata ukienda peke yako peleka sadaka yako, na kwa ujumbe huo ametukumbusha kuwa tunafanya ametukumbusha kufanya mema sio kitu kikubwa, ni moyo tu. Wajibu wewe kama jamii. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana huko mitandaoni kuhusiana na issue ambayo ameizungumza bibi Niffer. Hizo ni sadaka bwana ambazo yeye amepanga kuzipeleka kule gerezani kwa sababu ni sehemu ambayo yeye ameenda na ameona changamoto ambayo ipo, kwa hiyo hivyo ndivyo alivyoamua. So it is what it is, kama ilivyokuwa kawaida. Tutaona nini ambacho kitatokea kama kweli Niffer atapeleka hizo zawadi, kama ataamua kupublish kupitia mitandao yake ya kijamii, tutakupa hizo habari na mambo mengine mengi. Lakini pia hapa kuna comment nyingi tu zimejitokeza hapa katika Instagram account mbalimbali ambazo zimeripoti kuhusiana na hizo habari. Bwana, kuna mdau hapa, watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana, huyu Niffer kweli hapoi. Kuna watu wanaona kwamba Niffer ametoka juzi tu gerezani, alitakiwa achill kidogo kwanza, atulie, afanye ibada, afanye mambo mengine hapa na pale, na sio kurudi tena mitandaoni kwa kasi hivi kila, kila wakati amekuja na idea mpya. Ni kitu ambacho watu walikuwa wanaona kama vile ilikuwa ni busara sana, angetulia kwanza kimya.
better, 'cause I'm
Kuna mtu hapa amekuja amecomment kwamba huyu Niffer angepumzika basi, hebu aache mbwembwe.
running forever. I'll be
Kuna mwingine amesema kwamba huyu binti mbona na haha anahangaika hivi, ya safari hii ataozea jela.
embrace the pain when I'm
Kuna mwingine amesema kwamba haya bwana, sisi tunamwangalia tu binti anavyohangaika, sisi tuko hapa hapa Insta. Kuna mtu amekuja kucomment hivyo, anaitwa I am Rap R Paka, ameandika hivyo underscore.
I wanna see the world.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, nawe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.